Betut nemie mising chitab Kalenjin nekakituye eng betut nebo rani eng ketesiet nebo Kass TV. Ngele sautit nenyu rani ko makararan mising, tumwek yu ak olin, lakini abwati ale imi komie eng wui tugul ole imitei. Kainenyu ko Dennis Arap Kemboi, ako ni ko tetutiet nebo betutab rani. Betut nebo rani ko atinye tondet ne matoo mising inendet. Cham ko sometimes konyone ketesiet nenyo nebo Kass TV asikeng'alale tuguk chetwoe neranik, chetwoe ng'alekab kalyet ak ng'alek tugul che mi kou noto. Noto ko Engineer Kilimo. Chamgei engineer, ako itagat mising eng betut nebo rani. Ikat biik cho chemi kokerech eng betut nebo rani siketestai.
Ale chamgei biikab Kalenjin tugul chebo Marakweta. So kongoi Dennis Arap Kemboi ngo kealikana rani nikuje niongeleshe, ang'alalchi biikab Kalenjin tugul ngo boisionik chemi tesetai ngo koroni saa hizi, ngo chemi tesetai ngo olbo Marakweta. So ngo kainenyu kekura KENSUDA KILIMO, ai engineer by profession, aira ngo national government. So ai glad leo ko ke test tuongee one, two, three.
Karibu sana Engineer Ken Kilimo. Ako Ken, since the last time kikakituye keng'alal eng yu, kikang'alale mising ng'alekab insecurity nekimi emet. At that time ko ki very critical ng'alekab insecurity, ako inyendet ko i one of the champions chebo ng'alekab insecurity. Inyendet ko kikeborie kabisa ng'alekab insecurity, iker ile kachulak, kanam, kanyor bichundo chekuk, especially from olin bo Marakwet East, kanyor icheket noto ko kalyet ak tuguk tugul che boto choto. Une so far, kitestai nee netesetai akobo ng'alekab security in those area? Kikakas kele kitulian kidogo, then the other day kowek kora.
Nataka kusema kwanza ki tangu Peretu nanye chebeti mpaka Otieny, mambo ilikuwa mzuri, imekuwa mzuri kabisa. So far so good. Kitestai mpaka Rin. Juzi tu, like 2 days ago, ndio mambo ikaanza kurudi, lakini haikurudi ile sana. Like tu ni kuna mtu, one criminal, Semeu, nyola konga nyokicho, ikakuja tu ni kama shetani tu. So ndio ikakuja kutuingia katikati. Lakini tai kebeti tangu Chepkone ile time tachocho na yenye, kulikuwa na kuna vitu tulikuwa tumeweka, tukasema ikuje isaidie hii mambo na insecurity. Tulikuwa tumeongelea mambo na education. Tukakuja kuongelea maneno ya, kebwa keng'alal ng'alekab education schemes. Kebwa keng'alal ng'alekab umoja between achan ko Pokot, hiyo mambo na peace. Tukachukua mambo na peace ambassadors, tuka empower mambo na sports. So hizo vitu zote zilifanyika. Mambo na KPR, NPR, walikuwa trained, wakawekwa kila mahali. So wakaweka hizo, saa ile waliweka hiyo mikakati katika hizo zote ndani, tukaona hiyo mambo ikaanza kuisha. Mpaka juzi juzi tu. Unajua hii mambo hata tulikuwa tumeenda, the other time nilikuwa chawa mpaka Olbalakam, olnebo my area sasa, juna Kaben location. So ilikuwa imeisha kabisa. So the other time nikaenda tu kusalimia watu ya area, tukaenda Cheptulel, tukapatana na watu wa Cheptulel, tukacheza mpira na hawa. Sasa ilikuwa very peaceful. I was very happy, chocho very happy kabisa. Ile time nilienda kuwapata hawa, tukaongea na hawa. So like hii kitu sasa mpaka watu wakaenda hata mpaka Sira, watu wakaenda mpaka side ya Lomut, watu wakaenda, watu wametembea, watu wameenda Kolowa, wanafanya biashara zao. So like ilikuwa tu imekuja, harmony imekuja vizuri kabisa. And that is under, hata saa hizi venye tunaongelea, inafaa ikuwe hivyo. Hata watu wanafaa, hiyo incident yenye ili happen juzi, isikuje kusema, kuturudisha tena nyuma, iseme, tuseme like hiyo sasa itu derail back, tuseme tujiprofile ati hii kitu imerudi. No, hii kitu haijarudi. Ni huyo mtu mmoja tu, huyo mtu mmoja mwenye alifanya hiyo kitendo, ndo tutamchukulia. I think already tumeshika suspects. Hatujui kama ni wao, ni ile tu maybe mdomo ili aliongea mbaya, akachukuliwa tu. Unajua tunachukua sasa suspect. Saa hizi hatutaki mtu mwenye anaongea mbaya kuhusu mambo na banditry. You need to be very careful kabisa saa ile unaongea. So hiyo mambo yenye tulikuwa tumesema last time, I think most of them imefanyika. Na a few haijafanyika. So like, in fact, kuna vitu kama, tuseme kama tournaments za football.
Saa hizi viongozi tulikuja tukakaa chini. Ile time tulienda nyumbani. Tukakaa chini, tukaangalia ni nini sasa italeta hii mambo na uhusiano wetu between sisi na West Pokot, West Pokot na watu wa Baringo, Samburu, the other people, the whole Kalenjin wenye walikuwa na issues na banditry. So watu wakakaa chini, watu wakatoa mambo na football. Kukakuwa na tournament cup ya gavana wa raia, ika engage youths. Tukakuwa na sisi wenyewe kwa wenyewe, tulikuwa tunajitolea kama professionals. Sisi wenyewe kwa wenyewe, raia wenyewe walikuwa wanajitolea kunacheza football. Under hakuna influence zozote ya mwanasiasa, ya anybody. Tuliambia wanasiasa, mkiwa huko Nairobi, kitu tukihitaji tunawaita. So hizo vitu tukafanya mambo na football, tukaenda nyumbani, tukacheza na hawa, mambo ikakuwa very smart. Mambo na administrative units, walisikia hiyo time, wakatutolea mambo na chiefs, wakagawanya, especially those areas that are prone to banditry. Waligawa side ya Tiaty West, waligawa hapo Kolowa, waligawa ikuje sub-locations mingi ndio tukue hizo ma chiefs, assistant chiefs tukue nazo mingi. Kaben wakagawa. Side ya huko side za Kibiriam wakagawa kiasi. So sasa alafu mpaka wakagazette. So saa ile serikali maybe waliona hii kitu imeanza kuisha, wakaanza kuderail sasa mambo na hawaku release maybe hiyo kufanya interview na kueffect hiyo mambo na hiyo machiefs na administrative officers. So sisi wenyewe tukajicover sisi wenyewe kwa wenyewe, tukatumia the area chiefs wenye wako pale. So hata tunataka tuombe hata serikali yenyewe wa effect vitu yenye walikuwa wamesema. Kama tuseme mambo na hao chiefs, assistant chiefs wenye wangekuja sasa wakuwe wengi in those areas, especially area hiyo ya Kaben na hiyo side ya Tiaty West huko Kolowa. Waende interviews, you see, washa gazette already. So what is preventing them from kukikai walete, wafanye interview na wakuwe effective. Wafanye kazi sasa. So sasa tunaomba serikali wahakikishe mambo na yenye washa gazette already. Watu wa hold interviews, chiefs wapewe hizo makofia yao waanze kazi mapema. Na tena kuna proposals zingine ilikuwa imeproposiwa. So we thank the chairman ya Blue Economy, Honorable Kakuko Bett, the MP of Marakwet East. Alianzisha mambo na irrigations. Sasa kuna another project yenye inaendelea saa hizi side za Kibiriam, hapo inaendelea. Na kuna tena zingine zilikuwa zimeanzishwa na Red Cross on the sides ya Sipou. Alafu kuna side ya Kolowa.
Ko border yoto?
Kwa border. Sasa ilikuwa imeanzishwa na Red Cross. So nataka saa hizi hata mtu, our chairman wa Blue Economy a effect tena, ahakikishe like hawa watu wamepata hiyo maji. Na tena kuna ingine ilikuwa imeanzishwa side ya Chesegon. Sijui juzi nilitembea tu, nilikuwa naenda kucheza mpira na Wapokot hapo Cheptulel. Nilikaona tu poster peke yake. So sikuona hiyo haikuwa effective. Walikuwa wametenga pesa karibu 435 million. Sijui tuite Morara huko namna gani. Lakini tuliona tu poster yenyewe. Tuliona poster imewekwa pale hapo kwa border ya irrigation scheme ya inasaidia watu wa Chesegon na watu wa Liter. So ndo vijana wakuwe engaged kwa huko chini, especially wakati saa hizi watu wamefunga shule, watoto sasa tunataka tuwa keep busy. So hiyo poster bado, naona tu poster iliwekwa pale, mambo na maji, ati itawekwa huko. So like tunataka hata tuhakikishe like wa follow up hiyo mambo na maji, the MP for Marakwet East na the MP for the West Pokot, Mheshimiwa Lochakapong. So wahakikishe like hiyo vitu ikuwe effected as soon as possible. Juu sasa unajua tukiprolong inakuwa kama sasa ni kama
hakuna kitu itaendelea.
Hakuna kitu itaendelea. So na tutabaki nyuma. Na hatutaweza kufanya hawa watu wakuwe very busy. So like, sasa kuna vitu tunafaa tuzingatie kabisa.
Iweze kuzingatiwa. So, nee nekiib these changes sikobek ng'alekab banditry? What did the government do that was a game changer eng ng'alechuto chubo ng'alekab banditry?
Haya, tunataka sasa kushukuru sasa serikali, walifanya kazi mzuri sana. NPR walikuwa trained the other time. Wakatrainiwa, wakawa very effective. Saa hizi hata mtu akifanya kitu yoyote, akifanya any issue, akifanya any sheshe, hata ukiongea mbaya, wewe unawekwa ndani. So NPR saa hizi wamejaa everywhere. Both sides ya Pokot na sides za Marakwet. Alafu tena, kuna hizo security roads yenye ilikuwa proposed. I think the former CS wa transport, Professor, Mheshimiwa Murkomen saizi mwenye CS wa sports. Kuna alikuwa amepropose mambo na hiyo security roads. I think saizi ishakuwa gazetted. Inaanza anytime from now. Hata watu jana walikuwa jana kwa security roads, prone areas, banditry areas.
security roads in those prone areas,
So kuna ingine ilianzisha kuanzia side ya, inaanzia Kolowa, inakuja mpaka Kapeldamet. Inapitia place ingine inaitwa Sirara, huko Pokot. Alafu kuna ingine inatoka side za Kolowa tena, inakuja mpaka Kapkopil. Alafu kuna ingine inatoka side za Ng'oron, inakuja side za Chesermat, alafu inakuja kuja mpaka Sangach. So hizo roads sasa itakuwa open up. Na hiyo ni places penye banditry walikuwa wanatumia, au bandits walikuwa wanatumia kuepa. Wanaepa na mizigo ya watu, ama wanakuja kushoot mtu na kukimbia. So now that hiyo road saizi imekuwa affected, ikikuwa affected anytime soon, hiyo hakutakuwa na uoga na hii kitu itakuja kuisha milele na milele. It will be a traditional, tutakuwa tukisikiza tu kama story sasa. Banditry will never happen again in those areas.
Thank you very much. Naangalia Mika Tuwei anasema, "Good morning and happy new month. I'm watching you all the way from Kapnyebarai village, eng olin bo Nandi County." David Lagat Luende Junior eng olin bo Kipkoror, following the show live all the way from Kisumu, weritab Pilipilyot eng Tinderet. Alafu kuna Charles Tanui following you live from Limuru, Tilisi area. So hao ni watu wengine, baadhi ya watu ambao mi kosubech eng betut nebo rani eng tetutiet nenyo nebo betutab rani. So, Ken, going forward, eng ng'alekab insecurity, ameche ketar korok ng'alekab insecurity kabisa, keng'alale, keker kele kalyon, keng'alale ng'alekab locations chekikekon. Ngot ko kwo through, kekon chiefs, kekon assistant chiefs chebo those areas chekokakipchei. Tos mi kiy newole?
Wakiongeza mambo na chiefs, ketese chiefs, ketese assistant chiefs, hao watu kutakuwa na governing bodies. Nilikuwa nimewaambia last time atachocho na yenye, chole chinyen kunakuwa na, kuna area very big, especially hiyo ndio ilikuwa Kaben, na ikakuwa affected, wakaleta hizo proposals za hizo sub-locations, wakagawanya ikakuwa mingi. So saa hizi wakiongeza hizo chiefs, unajua that area is very wide. Kuna huko juu, kuna Mosop, kuna side ya Chesegon hapa, kuna side ya Tiaty. So like tukiongeza hawa watu, itakuwa very easy kucover hawa watu. The other time, kama jana, juzi, incident ili happen pale Chesegon. Tungekuwa na assistant chief wa Liter sub-location sasa. Ama the other, ama side ya Kowou, ama side ya Karen hapo. Tutakuwa tunamuuliza huyo chief. Si area saizi, si incident ili happen pale Chesegon? Mama alikuwa amekuja kuchuna maembe yake. Akakuja akakaa chini. So kuna wale wa revenge. Kuna mtu tu alikuwa anakuja tu out of nowhere. Sijui ni revenge ama ni ile tu like depression. Juu sasa unajua saa hizi hatukucap kitu vizuri. Kuna kitu nataka niongelee before hata niongelee mambo na chiefs. Hao watu saa hizi kuna watu waliumia the other time after hii incident yenye juzi juzi, unajua watu walikufa sana wengi. Watu walikufa sana wengi. So saa hizi unajua saa hizi amani inakuja. Inakuja tu yenyewe automatic. So ile time ilikuja pole pole, pole pole, pole pole. So sisi tukaanza kusema sasa hii amani imeshakuja. Wacha tuweke wanasiasa kando. Sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunaamua kama tunapendana ama hatupendani. So saa hizi inafaa saa hizi tuchukue, tutafute public participation kubwa sana. Tuite tu watu. Tuite, tuseme kama watu wa Kaben wanajiita, watu wa Kamariny wanajiita, watu wa Chesongoch wanajiita, watu wa Kipchumba wanajiita kando, wanakaa chini wanasema sasa hii amani imeshakuja. Unajua hii amani unabembeleza pole pole.
Pole pole.
Huwezi harakisha useme tu tunataka amani. Tunakaa chini. Alafu tunakaa chini tunasema ni nani, watu ni who are the people who are affected. Kuna saa hizi watu, unajua saa hizi kuna mtu hukupoteza mtu, alafu unasema unataka amani. Wewe hujajua ule mtu mwenye alipoteza mtu yake anafikiria nini mpaka saa hizi. So sasa tunafaa tukae chini kama location, kama sub-locations. Tujiulize, huyu mtu ni nani mwenye alipoteza mtu? Tutamfanya aje asikuwe tena anafikiria hii mambo? Ndio tukuje, alafu tukae sasa after that ku after participation, tuseme, alafu tukuje na ideas. Tuseme tukitaka huyu mtu sasa akuje a-reform, tunataka tupe nini kidogo, asione like sisi tumemwassume.
Ama kuna mtu ako na depression mahali, tunatafuta mahali, tunamuongelesha. Alafu tunampea kitu kidogo, tunamwambia, "We, hii mambo hatuwezi rudisha sasa. Mtu akishakufa, hawezi rudishwa." Si ndivyo? So the thing is, tunamuita yeye kando, tunamwambia, "We, kimne, kimne, kimne. Chono yu. Kikira ng'al chole chu ngo chu ngo chu. So, ndakirinyo le kidogo, chenuko kitu kidogo. Hatuwezi wacha yeye hivyo." Kuna vitu za disaster management. Hata tunatoa, unajua, like, vitu kama maisha ni ngumu sana. Those people are suffering so, so, so much. Chini ya maji, mtu ashasema tu hata siwezi, mtu ashajiamua kabisa, anasema, "Hata acha nikufe." Mzazi yake aliuliwa, baba yake akauliwa, mtoto yake akauliwa, relative yake akauliwa, na yeye alikuwa breadwinner. So saa hizi atafikiria, ni kama tuseme huyu mama mwenye aliuliwa juzi. She was the only breadwinner nebo that family. So saa hizi unataka kuniambia saa hizi huyo mtoto mdogo ama huyo mtu, ama kijana wa hiyo boma atakuwa anafikiria nini? Si atasema ni heri nikufe na mama yangu. So anasema tu, "I will target some one day. Niende tu pale naua mtu." Ama ustukie siku moja saa ile anasema anauza miwa yake. Anaambia watu, "Kuja tu, nauza miwa hapa, Chepleng kujeni," saa ile time tuko hivyo. Sasa ile anakatakata miwa hivi, unastukia anakata miwa, anakata, anafyeka mtu shingo. Si unaona sasa hiyo vitu itakuja kutuharibu? So like sasa tunafaa sasa tukue very keen. Tutafute hawa watu wenye walikuwa affected. Tuwaweke kando. Tuseme huyu na huyu na huyu. Alafu tumuongeleshe. Tumwambie, "We pole. Hii mambo haitakuja kuhappen anytime soon." Zingine. So like, tu assume tu imeenda hivyo. Si mtu anakufa na ameenda hivyo. So like, tukiuana tu hivi, kesho atakuja kuua mwingine, huyu atakuja kuua mwingine. So tunafaa tuwaambie tu wenye walipoteza watu wao, pole kabisa. Na those chiefs sasa wenye watakuja, assistant chiefs, wa take action sasa. Wa take those majina, na ikuwe kitu si ati ya kulambana kusema ati, "Oh, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa." These things is all about life. So ni kitu tunaita meeting direct, machiefs wanaambia watu, tunaita watu, tunaambia, "We, nani ako na shida kwa hii boma? Nani ako na shida?" Tunaangalia family yenye, tunaangalia tu, unajua kuna ile mtu ukiangalia tu hivi unasema, "Huyu mtu hawezi kupita mwezi mmoja kama hajaua mtu." So tunamwambia, "We, hivi na hivi na hivi." Na tunaongelesha yeye kando, chini ya maji. Hata haifai kujulikana hata tumepea kitu ama hatujapea kitu. Tunamuita tu kando, tunamwambia, "We pole." Kama alikuwa anategemea cattle na angetaka ng'ombe yake irudi, tunahakikisha tumeleta. So itakuwa tunahakikisha tumempatia. Kama anataka any form of compensation. I think compensation, I think that is, itarudisha roho. Unajua watu wame waste pesa, na hiyo tena kuwaste mtu. It's not worth, mtu is not worth even to be compensated. Ni ile like tu ni roho. Tunakuja tunasema tu, "Pole bwana." Ni pole tu.
Ni pole.
Hakuna kitu kingine tutasema, ni pole tu. Na tusahau hii maneno. So mtu tunafaa like hawa chiefs saa hizi wakae chini, wa make a way yenye tutasaidia watu. Tena viongozi wataingilia sasa hapo. Sisi tu wenyewe tutakalia chini kwa baraza. Alafu after that, yes, ndo tuite sasa viongozi tuwaambie, these are the deliberations yenye Tumefanya.
tumefanya.
Na tunataka tusaidie hii family, hii family, hii family. Kama wako na mtoto mwenye alikuwa kwa shule, tunaona venye tutamsaidia. CDF wa hiyo every constituency wanasaidia huyo mtoto. Wa make sure that hiyo mawazo itoke. Juu they are really suffering. Depression saa hizi is killing people. Hiyo koroi nebo met.
Met.
Unapata mtu tu amejinyonga from nowhere. Unapata mtu tu mi king'ololoti racha arap barabara nyinde en family chewosot. Hata unashangaa, ama mtu anacheka tu kwa barabara, unashangaa huyu mtu anacheka, kichwa yake mzuri. So like, tusiangalie sana mtu akicheka hata kwa barabara, mtu akienda tu akifanya vitu weird weird. That is, hiyo ni mental health.
Mental health.
Kitu inaumiza watu kwa akili kabisa. After next time mtu anaweza amua tu kujinyonga.
Kujinyonga.
Ama hata mtu anaanguka mtihani kwa sababu huwezi jua vitu mingi. Ama anaanza kudorora, anaanza ku misbehave, drug abuse, anaanza kufuatafuata wasichana, like ashajiona like he or she is no more worth the life. So like sasa tunafaa tukae chini kama watu wote, tuseme like both chiefs wa hii side, chiefs wa hii side, au chiefs sasa ndo tukiwa na wengi sasa. Tukiwa na chiefs wengi, watakuwa wanajiita sasa kando. Kila mtu atakuwa anakaa chini. Wazee wa mitaa, those peace ambassadors. We thank peace ambassadors wa Chepkoko. Kuna hii side ya Kapchuma, wako na peace ambassadors, side ya Chesongoch, everywhere. I think we have peace ambassadors everywhere. Na ni hiyo ni initiative yenye serikali ili put across also, na kuempower watu. I think wanapewanga token kiasi.
Wakiwa wanatembea, wanasaidia mapadri. We thank, hata kutakuwa na peace meeting pale Chesegon on Tuesday. So those are the things yenye tunafaa tu encourage saa hizi. Tunafaa tu empower watu, hao watu wa peace ambassadors. Kama tunaona kama kuna peace ambassador mwenye anaongea mbaya mbaya, tunamweka kando, tunaweka mtu mwingine. Anaendelea kuhubiri amani.
Kuhubiri amani.
Anatembea kila mahali. Sasa anafanya watu like kusikuwe sasa na ile uzito wa roho. Mtu anasema, "Nikicross hii river, nitarudi jioni." Tulikuwa tumefika hapo. I think hata mpaka saa hizi nataka tu niombe hawa watu saa hizi wa Cheptulel. Let's continue with the tournaments that we had. Let's continue with the mambo na market. Tukue tunaenda, mkuje Sambalat, mkuje side ya Chesegon. Chesegon ilikuwa hata iopeniwe market on 5th. I think those 5th or that.
5th this month.
This month. Yes, ilikuwa, I think, on this Tuesday, penye padri angekuja na kina Kimengich. Those preachers walikuwa wakuje on hiyo Tuesday, wakuje wafungue soko kubwa sana hapa Chesegon. I think hata wa rename hiyo jina. Unajua Chesegon sasa, hiyo jina, hiyo kitu, hata hiyo whatever, hiyo mti ilikuja ikabebwa. Segon. Segon, sasa Segon sasa ilikuja ikakuwa swept away by floods. So like hiyo kitu ikuja, alafu tuweke jina ingine tamu sana. Kuna mzee alikuwa anasema mahali, I was in a church pale Litere AIC, alikuwa anasema hii jina Chesegon, juu ilibebwa na floods the other time, tusiite tena hapo Chesegon. Vitu hata itakuwa inakumbukwa kwa vitu mabaya mabaya. Sasa hiyo soko ilibebwa. Unajua ilibebwa yote kabisa. Alafu hiyo sasa tunataka tuite Aaron. Sasa kuna ile mti yenye ilibaki hapo katikati. Tuite hapa Rondin ama iseme Sira Oron. Sasa useme tu Oron juu hii ni tamu. Aaron, I think you know that tree. Ile tamu.
Najua hiyo.
So hiyo mti sasa maybe ikuwe renamed. Hiyo jina sasa Chesegon, sasa ukisikia Chesegon tu ni mbaya. Imekuwa profiled by very bad things. Kaben nayo iko sawa tu. Kaben, yes, iko. It's a very nice name.
Kaben nyumbani.
Taban, boy. Na hiyo watu wanaitanga Taban, lakini hata I don't encourage people hata waitange Taban. Watu wameita Taban, Taban, Taban. Sasa Taban, si unajua Taban obvious, ilikuwa ni boundary. Sasa Taban sasa kile ko taban koret, sasa kile taban koret, sasa taban yani hapo ni dead zone. Ni kama sasa useme mahali kama Iraq. That place is very bad. So like hiyo to change our attitude towards the name of the place. Na I think we are going to have a national peace in that place kabisa.
Asante sana. Janet To anasema, "Morning to you in studio, watching from Kaben home." Huyu anatoka huko kwenu. Judith Koech eng Kapnderam eng olin bo Sotik ana watch pia. Delvis Serem komi kosubi kong'ete olin bo Setek Kapkiai Tinderet. Titus Kibet, this guy is very empowering. Kale, "That is right, sir. Keep educating people." Titus Kibet noto. Watching live from Nairobi, Emmanuel Kipng'eno, kongoi mising. Honorable Kipkorir, watching from Tendwet area. Atya komite chito nekele Kamanda Njeri, kale, "Morning, my mentor. I am very delighted." Choto ko alak che kaiyok eng messages eng betut nebo rani eng tetutiet nitoni. Amakibe break eng betut nebo rani, amache imwaiwech, tos community involvement eng ng'alechuto chubo bringing security in an area, especially your area, tos kokoib walet? Is there changes from community involvement, maybe by mentorship, maybe by trying to look at the young people, okere ole kalya these people that most of them are usually involved in banditry, that they have been brought, maybe kakeaddressen, kakeng'ololchi, kakelia, is there a way that it has helped in this journey?
Imekuja ikasaidia kabisa. On matters, kwanza tumekuwa tukiongelea mambo na education. In fact, hiyo ni kitu ingine nimekuwa nikigusia mara mingi sana. Nikitake trip, nikitembea tu, nikienda hata kuangalia maybe shamba yangu huko nyumbani, nikienda kuangalia ng'ombe yangu moja ilibaki pale chini. So mi na taking advantage, especially wakati shule zimefungwa. Nataka hata hii wakati shule imefungwa, that time nilikuwa nimeenda nyumbani. Nikaenda nikapata high schoolers na watu wa center wenye walikuwa wamewacha shule. Tukaongea, tukaambia hivi, tukaongelesha. Nikaongelesha, I took one of my friend, an engineer, Engineer Obwanda. Nikamchukua, tukaenda tukaongelesha our youths in an area called Sambalat. Alafu tena nikaenda macenter, sasa ile involvement ile kila jioni, tunakaa chini, tunaongea, tunakunywa chai, naambia all wenye wanacheza pale karata.
We had a very nice assistant chief after that. Unajua walileta ile majina ya chiefs. A very nice, I want to congratulate him. We have a super, super, super chief hapo Kaben, anaitwa Reverend Tarus. He's a reverend, he's a reverend.
It was that time tuliongelea hiyo mambo ile wakati
ingine. Tuliongelea hiyo mambo. Sasa wakarelease hiyo majina ya chief na assistant chief. Na kina Kipsomben, kuna, I think that's a nickname, Isaac, Mr. Isaac, assistant chief, if you can hear me. So Isaac akaletwa, akakuja. Wakafanya deliberations, tunataka tutoe hao watu wenye wanakaa kwa barabara. Vijana walikuwa wanapiga karata pale kwa center katikati. Huko side ya Chesongoch, ulikuwa unapata vijana wanaweka hiyo vitu, kurene, tu ile tumbako hii, walikuwa wanajaza.
Tomotet?
Tomotet nebo oli.
Nebo kutit.
Nebo kutit bwana. Hata watu wanaingiza huku ndani. So hawa jamaa wakafyeka hawa vijana. Wakaongelesha, wakaambia, "Hatutaki tena kupata mtu kwa center." Kila by saa 2, kila mtu ameenda kwao.
Saa 2 usiku?
Saa 2 usiku, mtu ameenda nyumbani. Hatutaki mtu mwenye anahang hang hapa. Pool tukakomesha watoto wenye wako under 18. Juu hiyo ilikuwa inasaidia mambo na, ilikuwa inasaidia high level of dropouts. Watu walikuwa wana drop out of school sana. Na ilikuwa ina encourage. Boda boda tukaambia kijana, kama umeamua kwenda boda boda, yes. Yes, umeamua. Enda hapo na kuwa very disciplined. Pale barabara, pale katikati, huwezi pata kijana ana hang. Saa hizi ukienda pale Kaben saa hizi. Hata tumeshangaa hata jana tu kitu ili happen, lakini hatujui mpaka saa hizi. Like, Kaben iko very, very soft saa hizi. Saa hizi wenye wana profile hata Kaben ati ni mbaya. That's a very nice place. Hata nataka siku moja tutembee mpaka kwa Kaben. Uone venye saa hizi vijana venye wameng'ara. Vijana saa hizi I think wameanza kujirealize. Wengine wanaenda kuuza maembe. We are very much productive especially on mango. Alafu hawa vijana wamekuwa very enlightened. Sasa kila mtu saa hizi wameenda KMTC, wamefungua saa hizi KMTC pale. They are very, very fast people saa hizi kuattend hapo. Kuna TVET institutions imefunguliwa hapo, KREL institution. Vijana wamejaa hapo. Wengine wamekuja side ya Eldoret. So like, saa hizi nimeanza kurealize, hata mwenye amebaki pale moja moja, wanaona aibu. Wanaona mwenyewe like, "Sasa mimi nimebaki, ule mwenzangu ameenda. Ule mwingine, mi hapa nimebaki tu. So I'm very useless person." So like, naona saa hizi vijana venye wanaanza ku reform, they are very, very smart.
They are very smart.
So ni only those people wenye nataka to whip tu. Saa hizi hata tukikaa chini saa hizi, tutajua tu ni nani, hata ni nani tu anakaa very careless. Tunawakalisha chini. So, hao ma NPR, in as much as wanaenda kuangalia, kuchunga huko chini, wanakaanga chini. Ile time hata nilienda Kaben, chiefs wakanikaribisha chini. Tukaenda pale, we had, tukakunywa soda. The discussion that they had over there, nilikuwa naona this is going to change the community. Wakaanza kuongea mambo na kuangalia mtu mwenye ako na mtoto mwenye ni mbaya, tunamvisit hiyo boma. Na tunamtandika yeye na mtoto yake. Mzazi tunamwambia mtoto yako ni mbaya. Na peupe tu, wanamwambia peupe. Mtoto yako hata hana maembe. Tunamwambia mtu kama huna maembe kwa shamba yako, then wewe unategemea nani? Juu saa hizi vijana wamezoea vitu za bure. Kuna mtu amechunga ng'ombe yake for 60 years. Alafu mtu wa 18 years anastukia tu amekuja akachukua. Akachukua tu, yani tu, yani like anataka tu vitu shortcut. Mtu amechunga 60 years kuanzia huko. Unajua hata kuchunga ng'ombe mpaka ukuwe na very big. Sasa hiyo kitu hata itauma. Hata hisi ni laana.
Ni laana.
Utalaaniwa. So si mzuri. So like saa hizi naona venye iko empowered. Kumekuwa na cereal exhibition jana. I really thank, ameempower sana mambo na agriculture. And I want even to appreciate the CEC wa agriculture wa Elgeyo Marakwet County. He's doing a very good job. Mambo na exhibition ilikuwa inafanywa jana, led by Governor Wesley Rotich. Mambo na walikuwa wanauzia watu seeds. Walikuwa wana educate watu which crops should be suitable in certain areas. Na saa hizi wakasema ati wata roll out hiyo into wards. Wataweka wards. Sasa nataka ni encourage the other side. I think the other side of West Pokot, they are already trying, wamejaribu. Kuna some crops yenye hatujakuwa tumerealize kabisa zinaweza grow in our areas. Look, sisi tumeegemea kama Kipchumwa location. That place is a very good pyrethrum na onions. Because tumeona ina thrive well kwa ile side ya Chepkogo. Juu hata Chepkogo saa hizi wameanza, they are very good ku produce onions na even pyrethrum. Ukiangalia climate ya pale juu, pale Kipchumwa, I think inaweza suffice hiyo vitu, those crops. So like, sasa hiyo place, tuki-empower watu na Wesley Rotich afanye venye amesema jana kwa exhibition show ya mambo na agriculture, Huko chini tupande millet, huko chini tupande mambo na sisal, every area. Kangogo amwage maji kila mahali. Wish Rotich atuletee ma seeds, agriculture hiyo, that place will be very fertile. Na yaani watu watakuwa wanakula vitu mzuri mzuri. Utakuwa unasikiza Elgeyo Marakwet is among the leading In food production.
food production, eh? Kongoi mising. Elizabeth Wamwea anasema, "The chosen one, I am delighted. Liz from JJT." Hillary Korir kale, "Leadership in making, Engineer Kensouda Malosa." Kale, "Service to humanity is service to God. Watching live from." Thank you very much. Kikebe kamung'et kitikin atya ndakiweke ketestai ak ng'alalet nenyon nebo betutab rani, chitab Kalenjin.